Basi kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa pili 2025, mwenyekiti kituo cha Uaminifu A ni ndugu Gabriel Nicholas Manyama. Hongera sana kiongozi. Asante.
Naitwa Gabriel Nicolaus Manyama kutoka kituo cha Uaminifu A kilichopo wilaya ya Malinyi katika kijiji cha Misegese. Jambo la kwanza kuweza kusimamia chama au kikundi.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili kuweza kuongeza wanachama na kuongeza vikundi vingine kama hapo awali tulichokuwa tunakifanya, na kuweza kushawishi
Ndio. Ndio.
wananchi wengine waliokuwa vijiji jirani kuweza kuanzisha na wao vikundi hivyo katika taasisi ya St. Ignatius SACCOS.
Katibu kituo cha Uaminifu A ni ndugu Hilda Liwoko na Kuyoa.
Kwa majina naitwa Hilda Liwoko na Kuyoa, ni katibu katika tawi la Uaminifu A Malinyi.
Asante sana. Kama katibu, hongera sana.
Asante.
Umejipangaje kwa mwaka 2025 kwenye nafasi yako kama katibu?
Nimejipanga vizuri, nitaboresha utendaji wangu wa kazi, kuwa vizuri na wanachama, nitakuwa na ushirikiano na wanachama katika SACCOS yetu ya St.
Ndio. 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 Ndio.
Ignatius. Tutaiendesha vizuri kwa uaminifu mkubwa, kila jambo litakuwa linaenda vizuri. Natamani maboresho tuweze kuongeza wanachama kama ilivyokuwa awali. Awali mwanzo tulipoanza tulikuwa na wanachama wengi na tena tulikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo natamani ile hali ijirudie.
Ndio.
Kwa hiyo tutapambana tuboreshe kuweza kuongeza wanachama angalau turudi kama mwanzo tulipoanza, kila kitu kiweze kwenda vizuri.
Nafasi ya uhasibu kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa pili 2025, muhasibu kituo cha Uaminifu A ni ndugu Renata Peter Nyera.
Kwa majina naitwa Renata Peter Nyera.
Ndio.
Nafasi yangu ni nafasi ya uhasibu, natokea kikundi cha Uaminifu A.
Ndio. Asante sana. Kama kiongozi mpya uliingia madarakani mwaka 2025, unatamani kuleta maboresho gani kwenye kituo chako?
Matamani yangu kwamba nataka nitoke hapa kwenye SACCOS tuingie kwenye nafasi ya benki.
Ndio.
Ndio tarajio langu na kuboresha zaidi kikundi changu cha St. Ignatius Uaminifu A.
Okay, naitwa Catherine Augustine Mtweve.
Ndio.
Kwenye tume ya uchaguzi mimi ni msimamizi wa uchaguzi wa St. Ignatius SACCOS mwaka 2020 na 25.
Kwa wanachama ambao hawawezi kusoma vizuri yale maandishi kwa sababu ya kutokuwa na miwani ama hawezi kuandika, mnawasaidiaje?
Kwa mwanachama ambaye hawezi kuona na asiyeweza kuandika, akihitaji msaada anakuita, anakuambia kama kuna mtu anamtaka, anakuonyesha mtu anamtaka, unamsaidia kuandika.
Unapata changamoto gani wakati wa kuhakikisha kwamba zoezi lako linaenda vizuri?
Kwa kweli hakuna changamoto kubwa, changamoto ni za kawaida sana. Mtu labda hajui, labda ameandika jina la katibu lakini hajui boksi la kuweka liko wapi, unampa maelekezo, kila kitu kinaenda sawa.
Ndio. Hongera kwa kazi kubwa mnaoifanya.
Tunashukuru.
Mimi naitwa Anna Peter Nyera, nimetoka kituo cha Uaminifu A.
Ndio. Asante sana. Mama, uchaguzi mmemaliza salama na mmepata viongozi wapya. Unatamani viongozi wapya wanaoingia madarakani wawafanyie kitu gani kwa ajili ya kuboresha taasisi yenu?
Viongozi wapya waweze kuimarisha mambo yote yanayotakiwa na wadumishe amani na upendo katika familia yetu ya St.
Ndio.
Ignatius.
Ndio.
Kuanzia ngazi zote walizopita, kulikoni pale mara ya kwanza ilikuwa ni uchaguzi ambao walikuwa yani mtu akipenda tu anamweka.
Ndio.
Mimi namshukuru pia kwa kuliona hilo, na najua kwa uchaguzi huu sheria na haki zitatendeka hata pia kwa hao viongozi, kwa sababu wamechaguliwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi katika St.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ignatius yetu.
Asante sana. Nashukuru muda wako mama.
Naitwa Sadi Thomas, natoka Uaminifu A.
Ndio.
Uchaguzi umeendelea vizuri. Pia kama mwanachama nimepokea vizuri na Sasa jukumu limebaki tu kwa viongozi waweze kufanya lile ambaye tulizika nalo sisi wanachama.
Ndio. Ndio.
Uongozi huu na mfumo walioweza kuutumia, nategemea kwamba uendelee hivyo hivyo kila msimu utakapokuja baada ya miaka 3, basi itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, asante sana, shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Ningependa tuwapongeze sana viongozi walioshinda, lakini pia tuwaambie kuwa ni deni limepewa na wanachama wenu, wamewapigia kura 100%.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo natumaini hamtawaangusha katika majukumu yenu. Lakini pili, niwaambie kuwa uongozi unaanza kwanza kwenye kituo, manufaa ya kituo, kisha tunaenda kwenye taasisi nzima. Basi naomba niwatakie majukumu mema viongozi wale watu wapya na kila laheri katika uongozi wenu. Baada ya kusema hivyo, sasa naomba niwakaribishe viongozi wale wote walioshinda waje hapa mbele, kuanzia mhasibu, katibu na mwisho mwenyekiti. Watatoa shukrani zao kwa wanachama na kisha mwenyekiti kutufungia zoezi letu la leo. Asanteni sana. Tulia, kila.